Yo, what's popping on my people? Welcome back again ndani ya Mkali Talk Show. Mastori kutoka USA to the world wide. Katika pita pita zangu ndani ya social media nikaona isiwe kesi sana nidondoke Dar es Salaam. Kuna hizi headlines ambazo kidogo zimesumbua ndani ya wiki nzima au tunaweza tukasema siku mbili tatu hizi za kuhusiana na vijana wawili waliotimuliwa ndani ya Konde Music Worldwide. Nikaona si shida nimtafute mdau wa burudani ndani ya DSM, mtu mzima Nondo, msimamizi au presenter wa Mino TV. Nikaona si shida sana tupige naye mastori mawili ili na sisi ambao tuko mbali na DSM tupate kujua mawili matatu yanayoendelea kuhusiana na issue hiyo. E bana, mambo vipi?
Kama kawa mkali inakuaje?
E bana, unyama sana. Bongo anasemaje?
Nyama mwana.
E bana, hii issue ya Killy na Cheed iko vipi? Unajua mzozo wote au kitu chochote kilichopelekea wao kutimliwa ndani ya Konde Gang?
Ukweli naweza kusema najua na naweza kusema pia sijui. Kwa sababu gani naweza kusema najua na niseme sijui? Kuna mambo ambayo yanaonekana kwa nje, lakini kilichomo ndani mwa mtu huwezi kujua ni kitu gani. Lakini kwa nje ni kwamba Konde Gang walitangaza kama vile ulivyoona barua na uongozi wote uliweka wazi kuwa wasanii wale Cheed na Killy sio wasanii wao tena, ni wasanii ambao wako out of Konde Gang kwa sasa, na kila kitakachokuwa kinawahusu kisiingizwe kwenye record label ya Konde Gang, ikiwemo labda yaweza kuwa kuna watu wanahitaji kubook shows, kuna watu wanahitaji kazi zile, wanahitaji kushirikiana nao, lakini pia yawezekana kunaweza kuwa na swala la madai na nini na nini, yani chochote kile kitakachokuwa kinawahusu wale wasanii wasihusishwe Konde Gang kwa kuwa wako tayari nje ya Konde Music Worldwide.
Ki-USA tulikuwa tunajua ni makiki ya DSM kwa sababu wabongo siku hizi da, kwa kiki zenu alhamdulillah mko vizuri. Tulikuwa tunajua ni kiki mpaka pale tulipopata posti inayosema kwamba vijana hawa wameenda Basata. La, ndo tukasema inakuwaje hii? Hii si kiki. Kama kweli ingekuwa kiki wasingeenda Basata, na kama wameenda Basata basi hapa kuna tatizo. Tukaona si shida, ndio maana tunataka tupate kabisa mastori kutoka kwa mtu ambaye yupo ndani ya DSM sasa hivi. So ina maana kwamba hawa wasanii mkataba wao ulikuwa umeisha au walikuwa wametangaza kwamba wataondoka kiasi kwamba ndo mwamba Harmonize akaona afanye ile kuwawahi nini kuwatimua.
Hapana, ni kwamba stori za kuwa Cheed na Killy wanataka kuondoka Konde Gang hatukuzisikia before kwamba wao ndo wanataka kuondoka, lakini stori zilikuwa kwamba Konde Gang ndo inataka kuachana nao. In short ni kwamba kama ulisoma barua ya iliyopostiwa kwenye account official ya Konde Music na hata aliyoposti Jembe ni Jembe manager wa Harmonize, ilikuwa imeeleza kuwa Konde Music ndio wamevunja mkataba na wale wasanii wawili Cheed na Killy.
Ndio.
Na kama unavyojua kuna utaratibu katika uvunjaji mkataba. Kwenye kila makubaliano ya mkataba lazima kunakuwa na utaratibu wa uvunjaji mkataba kwa upande wa mwajiri na mwajiri na mwajiriwa.
Na mwajiriwa. Aha.
Sasa inawezekana kwamba kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri kati yao, na ndio maana labda vijana wameamua kukimbilia BASATA ili kwenda kuitafuta haki hivyo.
Oh, sasa kwa nini blame nyingi sana zinaonekana kudondoka Konde Gang moja kwa moja wakati hawa vijana historia yao ya Kings Music wakati walikuwepo kule hawakuchukua muda pia wakawa wameondoka, na tetesi za chini chini tulisikia kwamba ni vijana fulani walalamishi.
Yeah.
Hii haiwezekani pia kule Konde Gang walienda kupeleka ulalamishi fulani, alafu mwana akaona kama wanazingua, hawamind kufanya kazi, wana mind kucomplain too much, akaona wa kick out.
Na ndio maana hata mwanzo nilivyoanza kukujibu nimekujibu kwamba kuna vitu unaweza kuwa navijua na kuna vitu naweza nisivijue. Unajua kucomplain, mwanamuziki kucomplain pindi anapoona vitu haviendi sawa ni haki yake. Kwa mfano walipokuwa Kings Music walikuwa wanadai kwamba kuna vitu ambavyo hawavipati, hawafanyi nini. Kama msanii unaweza kuta labda madai yao yalikuwa yana ukweli au yalikuwa na mashiko kwa upande mmoja au hayakuwa na mashiko kwa upande mwingine. Lakini msanii siku zote ana haki ya kudai haki zake pale anapoona kwamba hatimiziwi haki ya msingi kama msanii. Msanii anastahili kupendeza, msanii anatakiwa awe na usafiri, msanii anatakiwa, kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa msanii awe nayo kama kutunza brand yake. Ni bora hata maisha yao ya Kings kuliko Konde Gang. Kwa kuwa ukitazama kwamba
Kivipi? Kivipi? Hebu nisanue hapo kwa sababu najua Konde Gang wamerekodi takriban kama ngoma kadhaa zina namba kuliko walizorekodi Kings Music.
namba, of course namba ni namba tu bro, namba ni namba. Ndio maana uwanjani kuna golikipa ambaye anavaa namba 1 na kuna mchezaji anayevaa namba 10, lakini mwisho wa siku anayekuwa anategemewa katika kusave ni yule ambaye anavaa namba 1. Unaweza kuwa na namba 10 na namba 10 yako ikawa haina maana, sawa? Kwa mfano tukienda kwenye mifano hai ni kwamba kule Konde Gang walikuwa wamefanya ngoma kadhaa na zimeenda, of course in short kama Killy kuna ngoma zake zimeenda sana, lakini sasa huwezi kujua mikataba ilikuwa vipi.
Ndio. Of course.
Yawezekana ngoma zilienda sana, aliingiza pesa ndefu, lakini labda huwezi jua kati ya mapato yake na mapato ya record label ilikuwaje, sawa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko behind ambavyo mimi sijui na labda na wewe pia hujui. Ukitazama pale kwa Ali ni sehemu ambayo vijana wale walikuwa wako huru, na ndio maana hata kuondoka kwao wao wenyewe wanakwambia kwamba ilikuwa ni amani na usalama na hakuna shida yoyote iliyotokea. Na hadi sasa sijui kama umewahi kuwasikia wale vijana wakitamka ubaya wowote wa Ali waliofanyiwa pale King.
Oh, huenda management ilikuwa inaona kwamba ngoma zao si za biashara. Si unajua unapokuwa chini ya lebo, lebo si kama unavyokuwa huru kigetogeto kwamba ukiwa na miamko na ngoma fulani kwamba utaingia studio na rekodi. Si unajua?
Sasa kusema kwamba ngoma hazikai vizuri katika biashara sio kweli. Unajua siku zote ukisha msaini msanii inatakiwa utumie nguvu zako, na hata kama unapoona msanii nguvu zake ni ndogo, basi wewe ndio booster. Tuseme mfano mdogo, tugeukie upande wa WCB, tujadili kidogo vipaji vya vijana ambao wamekaa pale WCB. Pale kuna msanii anaitwa Lavalava, sawa?
Okay.
Ukiangalia spidi ya Lavalava huenda ni spidi ya Kobe kwa wasanii ambao wako pale WCB, sawa?
WCB, aha.
Lakini Diamond hajawahi kumkataa Lavalava hata siku moja, kwa kuwa ukiangalia kwa wale wasanii ambao wanafanya kazi nzuri, lakini kazi zao waga hazipati nafasi kubwa kwenye platform kama wasanii wengine wote ambao wamewahi kukaa pale WCB. Kwa hiyo wasanii ukishaamua kuwasimamia, uwasimamie kwa sababu wawe wazuri tu. Unaweza katika huo uzuri wanaweza wakawa wabaya pia, lakini unapowasaini kuwasimamia lazima ujitahidi kwamba pale wanapokuwa wabaya upambane nao ili waende.
Okay. Of course. Yeah. Eh bana, Mr.
Umeona?
Nondo, tunachojaribu hapa kuzungumza si kwamba ni kwa sababu tu lebo ndio inawabeba wasanii kwamba ndio inaonekana ina haki zote. Hata msanii pia ana haki zake, kwa sababu lebo inamhitaji msanii na msanii anamhitaji lebo, anahitaji lebo of course.
Okay.
I'm sorry. So kwa nini lebo ilivyowaondoa hao iliandika kitu fulani cha kumention kwamba wameondolewa?
Yeah.
Kwa nini Cheed na Killy walioondolewa hawakuandika kitu chochote na moja kwa moja baada ya siku mbili tatu tukawaona wako BASATA? Wewe unafikiri hii ikoje? Walitumia busara au walitaka kuwaonesha Watanzania kwamba kuna makosa ndo maana tumetoka?
Moja kwa moja kwa haraka haraka kwa akili za binadamu unapata majibu ya kwamba kuna shida. Sawa? Unapata majibu ya kwamba kuna shida. Inawezekana shida haiko kwa kutoka kwao, haiko kwa sababu wametolewa, lakini shida ikawa kwamba namna waliotoka.
Okay.
Lakini sasa haitoleta picha nzuri kwamba mmeachana na mmeachana na mchumba wako au mpenzi wako au mkeo, unaamua kumchukua mabegi yake ya nguo, unaamua kumchukua viatu vyake, unaamua kumchukua usafiri wake, alafu unamwambia ondoka, nenda.
Oh.
Unawaambia watu, lazima ataenda kwenye vyombo vya dola au vyombo vya sheria, atake kwamba mimi ameniambia niachane naye, lakini ndani kwake kuna viatu vyangu. Ameniambia niachane naye, lakini kabaki na nguo zangu.
Okay. Okay.
Ndio hivyo yani.
So, bana, wewe unahisi tatizo hilo au mkasa huo uliowakuta Cheed na Killy utaeffect sana mziki wao?
Unaweza kueffect na usieffect. Kwa sababu gani niseme unaweza kueffect? Unaweza kueffect kwa sababu kwa sasa hivi ni kama vile Cheed na Killy wanaonekana kwamba hawa ni watu wa mara huku mara kule. Kwa hiyo kwa upande huo inaweza kuaffect muziki wao, lakini kiupande mwingine muziki ni kufanya vizuri bro. Endapo wataona yote yaliyotokea ni kawaida, wakae chini, wapange mashambulizi yao mapya na waje, mi naamini watafanya vitu vizuri zaidi.
Na kuna swali la kizushi hapa. Kwa nini Watanzania wametumia nguvu nyingi sana kusambaza uvumi huu kuliko hizo nguvu wangezitumia kusapoti kazi zao wakati wakiwa Konde Gang?
Kuna vitu ambavyo vimesababisha labda uvumi huu uende sana au stori hizi zizungumziwe sana. Kwa mfano, tunaweza tukaenda na mifano iliyo hai, na leo anavyoachana na hawa, alafu hawa wanaachana naye pia kwa skendo ambazo skendo zake ni kama zinaendana na zile skendo za wale ambao yeye Harmonize alikuwa anawalalamikia huko nyuma, ndio maana unaona zinaenda sana. Umeona, maana kuna watu wanasema mbona yeye aliwahi kusema huko nyuma alifanywaga hivi, sasa kwa nini na yeye kawafanyia hawa hivi?
Okay.
Lakini all in all tutaongea maneno yote haya, lakini hatuna ukweli na uhakika wa kile kinachoendelea mitandaoni kwa sasa, kwa kuwa Harmonize hakuna chochote alichokizungumza, bali pia Cheed na Killy hawajasikika wenyewe kwa midomo yao wakizungumza, lakini meneja, mtu anayeaminiwa kuwa ndo meneja wa Cheed, ndo amezungumza kwamba sasa hivi ameenda Basata, lakini pia Konde Gang hakuna taarifa yoyote.
Of course.
Kwa hiyo in short ni kwamba tupo kimya, tunasubiri tuweze kuona ni kipi kitakachoendelea. Tukipata mengine ndo tutajua sana tunachangiaje.
Of course, na sisi US bado tunaendelea kufuatilia habari moja mbili tatu kutoka IG. Unajua sana most of time DSM napenda IG. Lakini kuna mtu juzi kati hapa ameniuliza swali la kizushi. Akasema hizi blame zote zinatengeneza viral kubwa sana. Anahisi kwamba zitakuwa zinatokea upande wa pili, WCB ndo wanafanya ile kumharibia Harmonize na Konde Gang Worldwide.
Hapana, hiyo sio kweli, hiyo sio kweli. Hakuna jambo la namna hiyo. Hii sio kweli. Jambo la kusema kwamba sijui WCB ndo wanatengeneza hilo, hapana. Hiyo sio jambo la kweli.
Wow.
Hayo tu ni mambo ya binadamu. Je, binadamu hatukosi la kusema, lakini hiyo sio kweli na hakuna ukweli wowote, na sioni kipi ambacho kinaweza kikasababisha WCB wakaingilia swala la Konde.
Ebane, ukipewa nafasi ya kuwashauri Killy na Cheed sasa hivi unaweza ukawashauri kitu gani?
Mimi ushauri wangu kwa haraka haraka, mimi ushauri wangu ambao naweza kuwashauri Cheed na Killy ni kwamba watulie, watulie, wakubali kwamba kila kinachotokea kinatokeaga kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sawa?
Kinakuwa kina sababu.
Kila kinachotokea kinatokeaga kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Maisha yote wanayopitia sasa hivi ni maisha ambayo Mungu ndiye ameyapanga. Hakuna ambacho wanakifanya wao ambacho hakijakupangwa na Mungu. Kikubwa wapige magoti, kama wanaona wanapitia kipindi kigumu, wapige magoti, wamuombe Mungu ajaribu kuwageuzia njia, awaweke katika njia iliyo njema.
Ebane, shukrani sana. Tukipita kwenye mitandao au tukitembelea mitandao tunakutafuta kwa majina gani?
Mi nadhani mitandao Instagram napatikana kwa Nondo Official, na Instagram ndo mtandao ambao nautumia sana, lakini pia Twitter Nondo Official hiyo hiyo, na YouTube kama kawaida tunakutana Mini TV tunaua.
Kwa siku ya leo, kutokana na mastori haya, labda kuna kitu ambacho labda ungetamani sana watazamaji wa Mkali Talk Show wakisikie kutoka kwako, mwanaharakati au mpenzi wa burudani ndani ya DSM.
Mi la kwangu ambalo wanaweza kutaka wana Mkali Talk Show wajue au waweze kufanya, kwanza ni sisi kama Afrika kuombea muziki wetu wa Afrika na Tanzania uende mbali zaidi, kuombea pia umoja wa wasanii wetu.
Ndio.
Kama hivi tulivyoongea leo issue ya Cheed na Killy, ni vyema yeyote atakayepitia interview hii pia kuchukua nafasi kuwaombea Cheed na Killy, lakini pia kuziombea record label zetu kama Konde Gang, WCB, Kings na record label zingine zote, Next Level na zingine, TikTok na record label zingine zote ziweze kufanya vizuri, kwa sababu Bongo ikifanya vizuri ni Mkali umefanya vizuri, mimi nimefanya vizuri, na yeyote yule ambaye ana asili ya Afrika anafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho, na pia wa subscribe Mkali Talk Show ili Waweze kuwa wanapokea taarifa mbalimbali nyingi kutoka kwako.
Of course. E bana, shukrani sana. Panako majaliwa, tukipata nafasi tena au tukisikia kuna mastoria au headlines fulani ambazo ziko ndani ya DSM, tutakutafuta bila shaka.
Pamoja pamoja boss.
Mpaka sasa sina la ziada. E bana, wanasema mwenye kuongea sana, aha, huwa mara nyingi make sense, na mwenye kujitafuta ndo mwenye kujipata. Ulikuwa ndani ya Mkali Talk Show on the mic, nilikuwa mtu mzima Mkali John. See you guys next time.
Mkali Talk Show.
Mkali Talk Show tuna support vipaji, tuna support talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.